Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen, amen. Haujambo Agnes?
Sijambo, shikamoo.
Hongera kwa kazi nzuri.
Asante. Binafsi nimefurahi sana siku ya leo kwenye ile kongamano ambalo mmetuandalia kama vijana na tumepokea cha kupokea. Kwa wito huu ambao vijana leo tumeitikia wito na umeona mafanikio ya vijana ambao wamekuja siku ya leo. Ukiwa makamu mkurugenzi CPCT Taifa, neno moja tu la kutuambia sisi kama vijana.
Kwa kweli kabisa ninalo neno ya kuwatumikia vijana, na specifically kwa kongamano hili tulianza leo la vijana hapa Dar es Salaam, wamenigusa sana vijana. Mwitikio mzuri, mwitikio mkubwa, na wamepokea vizuri. Na lengo kubwa la kongamano hili ni kuwaleta vijana wote pamoja wakiwa wanavuka mipaka ya madhehebu yao, wakiwa wanatoka nje ya eneo lile la kidhehebu ambalo ni zuri, lakini tunatamani kuwaungamanisha pamoja. Watoto walivyojitokeza kwa wingi namna hii imetugusa sana. Lakini zaidi ya hapo, kwa kweli kabisa nimefurahi na jinsi ambavyo mada zinaendelea kutiririka hapa. Tumekuwa na askofu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali ambaye ndiye mwenyekiti wetu wa CPCT Taifa, amezungumza na kutoa elimu nzuri sana ya Upentekoste Tanzania, akiwa ameweka title yake Ijue CPCT, lakini alikuwa anatoa knowledge kubwa sana, na watoto wamefahamu ya kwamba Upentekoste haujaanza juzi. Vijana wamefahamu ya kwamba Upentekoste ni jambo kubwa sana hapa nchini kwetu. Lakini pia mnenaji wa pili Profesa Ole Gabriel amezungumza juu ya leadership ambao ni hitaji kubwa sana la vijana. Kwa ukiangalia mada hizi na zingine zinakuja za mahusiano, kuna uchumi unakuja, ni mahitaji kabisa ya vijana wa kisasa. Na mimi najisikia moyoni mwangu ya kwamba ndio tumeanza kongamano la kwanza Agnes, yajayo yatakuwa yanafurahisha sana. Na wahimiza vijana wakisikia kuna makongamano ya kitaifa ya vijana popote waliko wajitokeze kwa wingi sana. Nimemaliza kikao sasa hivi na viongozi wa vijana, idara za vijana za madhehebu sasa hivi. Alinituma mkurugenzi nikaongea nao kwa niaba yake. Wamehamasika. Wanasema tunataka yawe endelevu na yawe kwa haraka na mafunzo mbalimbali. Kwa naamini kazi imeanza vizuri na vijana wawe tayari kupokea zaidi mambo yatakayojenga maisha yao. Haya ndio maoni yangu mimi. Asante sana.
Amina, asante sana.